Kunako mbali huku. Yaani ubibi anakaa mbali hatari. Mwanangu umechoka eh? Vumilia. Tutafika muda sio mrefu. Choka hata. Kutoka asubuhi tupo safarini tu. Lakini mandhari ya huku naona
Mazuri.
Mazuri, umeyapenda eh? Tofauti na kwetu kule eh? Huyu bibi anakaa mbali huyu.
Mama, nimechoka, tufike tu mama.
Umechoka nini mwanangu Sanura? Tunafika tu ni pale. Hapo nimekwambia hivi tunaenda kumchukua huyo mtoto, atakuwa anatusaidia kazi, sawa? Lakini tukifika kule usianze kusema anatusaidia kazi. Mimi kule kuna vitu naenda kuviongea, sawa eh? Usiende kusema kwamba anatusaidia nini? Si unajua pale hatuna mtu wa kutusaidia kazi. Kwa hiyo usiende kusema kule sijui huyu mtu sio anaenda kutusaidia kazi. Ah ah, wewe kimya. Umeelewa eh? Kila kitu nitamaliza mwenyewe, sawa eh? Wewe nyamaza kimya, yani tukifika. Sawa, usichoke bwana Sanura, umesikia? Sio mbali, tunakaribia kufika, sawa? Ha. Yule bibi anakaa mbali huyu. Usichoke mwanangu. Mwanangu tushafika nyumba yenyewe ile pale. Afadhali au mbali huku. Odi jamani wenyewe.
Karibu, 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 karibuni.
Shikamoo mama.
Marahaba za kwako.
Nzuri za hapa jamani.
Marahaba.
Salama za kwenu.
Nzuri.
Karibu.
Ah, asante jamani, tumechelewa huku mbali mama.
Mbali kwetu wewe.
Sema sasa si hatukai sana.
Mm, mm, mm,
Umeona eh? Kwa sababu tumekuja kumchukua huyu bibie.
mm.
Na huku atakuja tu. Kwa hiyo ili tuwahi tunaondoka leo leo. Kwa hiyo bora tunaondoka leo leo.
Amtoka eh.
Kwa hiyo sisi tumekuja mara moja tumchukue, atakuwa anakuja kukutembelea wala usijali.
Nashukuru mwaya kuja kumchukua mjukuu wangu kama anaenda kusoma huko, nashukuru, lakini siende kumfanya
Wala usijali, anaenda kusoma shule ya international.
Ah,
Yaani wewe usijali, shule za kimataifa huko anasoma watoto wakubwa wakubwa.
nashukuru,
Na akasome
Umeona?
nashukuru sana.
kweli mwanangu. Maana yake watu kama nyie baadaye mnakuta oh, mtoto asome anafanya vitu vingine vya kijinga.
Atasoma. Wala hamna, huyu jirani yako mama.
Naomba mimi
Eh, jirani yangu
Yaani
jirani yake
toka
majirani wa
naomba,
naishi naye vizuri sana.
unaishi naye vizuri lakini shaona anaanza umbea, atakupa maneno.
wala sio ombea,
Hapana,
Usimshikilie.
tunachokuomba nasisitiza, yaani nasisitiza na kuomba mwanangu, mtoto ulivyosema kweli ufuate hivyo hivyo,
huyo naishi naye vizuri sana.
Sawa, sawa jirani, tumekuelewa ehe.
akasome.
Mm.
Tuendelee huku. Bibie, jiandae tuondoke. Ehe.
Haya, haya, tukashajiandaa huyu, mimi si mmenipigia simu, alikuwa kashajiandaa, ondokeni tu.
Ah, basi haya. Maana tuna haraka mama, tuna haraka kuliko huyu. Usijali, atasoma, atakula, atakunywa, atalala sehemu nzuri, chumba chake mwenyewe.
Ata sawa.
Alali na huyu. Huyu ana chumba chake na huyu ana chumba chake.
Mm.
Yaani maisha safi, utamsahau huyu.
Sawa sawa sawa.
Atakuja kuonesha mfano kijiji kizima.
Nashukuru, nashukuru bwana, nashukuru, nashukuru sana.
Atakuja kuonesha mfano wa kuigwa. Wala usijali.
Mm.
Ah, bwana mama, sisi tunaondoka.
Haya bwana, haya, nendeni salama eh.
Eh. Haya bwana.
Haya,
Haya.
Haya, safari njema.
haya, haya,
Haya, safari njema.
Amin.
haya, haya.
Ngoja nikuachie la soda bwana.
Haya, asante mama, asante sana.
Mm. Haya.
Mm.
Haya, kwa elini jamani.
Nilikuwa sijanywa soda mimi.
Haya, karibu.
Haya. Changamkeni jamani.
Sasa kwenda ndugu yangu nani mtajiri wa mjini kaliachia buku tu shogao.
Shoga yangu hiyo buku.
Sasa mtu buku tu kalimpa na hela kaliachia buku
Ye kweli anajifanya ana hela na nakwambia mambo safi, mtoto ataenda sehemu nzuri. Leo matokeo yake kuacha buku. Ndugu yangu ukae makini, huo unaenda kumwangalia mjukuu wako.
sana.
Watu kama hao baadaye wanakuja wanageuka, afu mtoto mnampa shida. Kweli wa kutoa buku, mtu umetoka mjini, mwenzangu, mbona mtihani?
Eh,
Pole.
sana.